Makachero kutoka idara ya upelelezi DCI hii leo walikita kambi mchana kutwa katika afisi ya wakili Tom Ojienda kuendeleza operesheni ya kusaka faili na taarifa itakayosaidia upande wa mashtaka ya umma kumfungulia mashtaka wakili huyo anayekabiliwa na madai ya kuhusika na ufisadi katika kampuni ya sukari ya Mumias. Ben Kirui ana taarifa hiyo kwa kina.
Ofisi ya wakili Tom Ojienda ilikuwa na wingi wa shughuli mchana kutwa. Makachero kutoka idara ya upelelezi wa makosa ya jinai wakiendeleza operesheni ya kusaka faili wakiwa na nia ya kupata taarifa na ushahidi utakaosaidia kumshtaki wakili Tom Ojienda kufuatia madai ya kuhusika na ufisadi uliochangia kusambaratika kwa kampuni ya sukari ya Mumias. Hata hivyo, operesheni hiyo iliendelea huku mawakili wakipiga kambi nje ya ofisi ya Ojienda huku wakiwa tayari kwa lolote ambalo lingeendelezwa nje ya sheria.
At about 11 o'clock in the morning, have not to this moment given him the reason of his arrest.
He was arrested in a very Hollywood style manner at around 1 p.m. yesterday, taken to CID headquarters and then just left there to sit for 7 hours.
Mawakili hao wakiongozwa na Nelson Havi wakielezea kutoridhishwa kwao na jinsi upekuzi na uchunguzi huo unavyoendeshwa.
There's been an exercise that has been going inside his office of going through files, a clear indication that the police and the Director of Public Prosecution have not conducted any investigation whatsoever on this particular matter.
Siasa za tume ya huduma za mahakama JSC zikitajwa kama chanzo cha masaibu ya Ojienda, mawakili wakidai kwamba kuna njama ya kumzuia wakili Tom Ojienda dhidi ya kuendelea kuwa mwanachama wa JSC uchaguzi wa wanachama utakapofanyika.
And we see a wider scheme to it. In the next few months, we'll be going for the elections of LSK male member representative of the Judicial Service Commission. And it's not lost to us that this is one of the many attempts to try and either frustrate his candidature or ensure that he's not on the ballot.
Awali chama cha mawakili nchini LSK kilituma taarifa kwa vyombo vya habari kushutumu kukamatwa kwa wakili Tom Ojienda pamoja na Peter Wanyama kwa madai yasiyo wazi. Ojienda alikamatwa siku ya Ijumaa na maafisa kutoka idara ya upelelezi na kuzuiliwa katika kituo cha polisi cha Muthaiga akisubiri kufikishwa mahakamani siku ya Jumatatu. Wakili Tom Ojienda akiamini kwamba hana kesi ya kujibu, wapelelezi watakuwa wanategemea stakabadhi kutoka kotini kufanikisha mashtaka dhidi yake. Ben Kirui, Runinga ya Citizen.